Mambo vipi wapenzi watazamaji wa TVC247, ni siku ambayo tunapatana tena studioni.
Naam, bila shaka
Davis Hamisi, umekuwa vipi?
mimi nimekuwa salama wa salmini.
Salama wa salmin. Pasaka imekupeleka vipi?
Pasaka imekuwa vizuri, sijui upande wako.
Pia mimi Pasaka imenipeleka vizuri na wapenzi watazamaji wa TVC247.
Naam.
Siku nyingine tena tunakutana ndani ya TVC247 na mimi kama ndo mwanzo unaingia ingia, naitwa Omari.
Na mimi bila shaka popote pale ukiniona Davis Hamisi, usisahau jezi bado ni 9. Sijawahi badilisha siku hadi moja.
Yule mshambulizi ambaye hafungi mabao. Yote tisa ni sawa, tunakutana ndani ya TVC247 na ni usiku wa UEFA Champions League.
Naam.
Na kabla hatujazamia UEFA Champions League, kidogo tu ni kwamba Enzo Fernandez ameomba msamaha klabu ya Chelsea na huenda akajumuishwa kwenye mechi dhidi ya Manchester City weekendi.
Lakini akijumuisha sasa, unajua
Lakini unajua walikuwa wamempiga marufuku mechi mbili, kwa hiyo sidhani kama atajumuishwa. Ni
sheria ni hiyo inakata kote kote.
sheria inakata kote kote. Lakini sidhani pia Enzo Fernandez kama alikuwa sawa kuzungumza eti anataka kwenda Real Madrid. Nadhani huo ni upuzi.
Siku eti alikuwa vibaya, unajua ni wachezaji wengi ndoto yao ni kucheza Real Madrid.
Kuchezea Real Madrid. Lakini Eden Hazard alienda kule na akafanya vitu vyake upuzi kabisa. Sipendi Real Madrid mimi.
Hiyo ni kauli yako basi.
Wachezaji wachezaji.
Hiyo ni kauli yako. Hiyo si kauli ya TVC247, hiyo ni yako.
Lakini yote 9-10. Tunapatana tena ndani ya TVC247 michezo. Ikiwa ni usiku wa UEFA Champions League, na leo hii mechi ambazo zimewekewa uzani sana ni mechi ya Arsenal. Wanasafiri Ureno kuchuana na Sporting Lisbon.
Kule Sporting
Na pia mechi nyingine itakuwa ni Real Madrid. Hawa ambao nimewataja siwapendi lakini nawapenda sasa.
kimwalika. Kimwalika Bayern Munich.
Si eti sipendi Real Madrid kwa kuwa mchezo wao, lakini sipendi jinsi wachezaji wengi wanataka kuenda kule alafu wanaisha. Kama Eden Hazard, Rudiger pia ametoka Chelsea.
Unajua lakini Rudiger hajacheza vibaya.
Arnold pia amefanya mashabiki wa Liverpool juzi wamelia.
Lakini injury zimemweka nje.
Sasa tunaona.
Hadi Hazard ni injury amekuwa nje.
Sasa kukaa nje, kwani si ungekaa timu yako ungecheza.
Lakini angeumia labda angetuonyesha zaidi uwezo wake. Unajua Hazard alikuwa ni yule mtu ambaye wanaita watu wa kupenda kupiga kato. Unajua watu wa kupenda kupiga kato sana sana kwenye michezo wanapata injury sana muda mwingi sana.
Ni kweli. Sasa siku ya leo tutakuwa tukiangalia UEFA Champions League. Huyu mwana Arsenal anasafiri Ureno kujuana na Sporting Lisbon. Na nimekuwa nikipitia pitia msimu huu Sporting Lisbon hajapoteza mechi yoyote ya UEFA Champions League akiwa nyumbani. Na mechi ya mwisho uliona akimtoa Bodo Glimt, alimpiga mabao 5.
Naam. Alipiga inaitwa ile comeback.
Comeback.
Naam.
Alikuwa amepigwa 3 kavu,
Naam, alafu akarudi akapiga 5 kwa 0.
5. Kwa hiyo ni timu ambayo ni nzuri na Arsenal anaenda kule akiwa na kidogo amesuasua.
Naam.
Ukiangalia kwenye FA, Arsenal kidogo mambo yalikuwa ndivyo sivyo.
Naam. Naam.
Arsenal akapoteza 2-1 dhidi ya Southampton.
Naam.
Southampton akafuzu, kwa hiyo Southampton atakuwa akipatana na Manchester City kwenye nusu finali.
Naam.
Lakini tukiachana na masuala ya FA tuangalie UEFA Champions League. Mwenzangu, ukiangalia hawa Sporting Lisbon wanapatana na Arsenal.
Naam.
Ukiangalia ile asilimia ambayo Arsenal amepewa kushinda hii mechi ni asilimia 51.4, na pia huyu Sporting Lisbon amepewa asilimia 22.4.
Naam. Naam.
Na ni mechi ambayo itakuwa ikichezwa leo hii mwendo wa saa 4 usiku.
Naam, mechi sio rahisi kwa sababu kufikia pale kwenye wamefikia, kila timu lazima imeonyesha ubora wake na pia imeonyesha ni wapi ni wabovu.
Kweli tutakubaliana ya kwamba ukiangalia hawa Arsenal kidogo wamekuwa wakisema wachezaji wana majeruhi.
Naam. Naam, kuna wengi nimeona kama
Na Bukayo Saka si hatajumuishwa kwenye kikosi.
hata Jurrien Timber pia ako 50-50 kucheza.
Ya Jurrien Timber pia atakuwa 50-50 kucheza, lakini yote 9-10 ukiniuliza nitakwambia hii ni mechi ngumu.
Kwa hivyo mechi sio rahisi kwa sababu Sporting Lisbon hivi karibuni wakiwa pale kwao, kutoka na ushindi inakuwa ngumu.
Na ukumbuke pia mkufunzi wa Arsenal amezungumza jana akisema kwamba anakubaliana na kauli kuwa timu yake Ilipoteza nafasi mingi dhidi ya Southampton.
Na pia naam. Naam.
Na ni mkufunzi ambaye tumekuwa tukimuona msimu huu anawatetea sana wachezaji wake wakifanya matokeo, labda wakitoa matokeo ambayo si mazuri.
Naam.
Kwa hiyo leo hii Mikel Arteta sijui atakuwa na nini cha kuambia mashabiki wapo atapoteza kule Ureno.
Iwapo atapoteza kule Ureno, nadhani mashabiki sasa itabidi wataanza kumwandama kwa sababu sasa ile asilimia ya kuenda makombe, unajua akifungwa ukifungwa kama mabao matatu ama manne, so unajua asilimia kutolewa inakuwa juu.
Asilimia ya kutolewa itakuwa juu.
Kwa hivyo ukifungwa mabao matatu ama manne, wale mashabiki sasa hadi uko unaweza fungwa moja na wakuje waamue kuku kwako, wewe ndio utakuwa kuna pressure kwa sababu lazima urudishe ile bao moja. Wao wamekuja wamerelax, wewe uko na pressure, unatoka unaona nakutoa counter na unakufunga.
Ni kweli. Yeah.
Na kwa hivyo wapo watafungwa mashabiki sasa watakuwa wamefika kooni.
Ni kweli. Ni mechi ya pressure.
Mm.
Ukiangalia ni mechi kubwa na ni mechi ya pressure kwa Arsenali kwa sababu Arsenali kidogo alikuwa anawinda quadruple, akarudi treble, sasa amerudi double na wengine wanasema inakuwa treble.
Sasa wanasema ni sasa hii imeanza kuwa trouble. Na wasipofanya vizuri kweli wanaweza toka bila kikombe iwapo watakuwa makini.
Iwapo Manchester City atashinda mechi dhidi ya Chelsea, kisha Arsenal ya boronge hata sare mechi yake dhidi ya Bournemouth, mambo yatakuwa ni mabaya.
Naam. Naam. Sababu saa hii Arsenal ni kama ameanza kuwa ako na utepetevu fulani na ubovu fulani kwenye ile timu.
Wachezaji
Wachezaji wamechoka, mechi zimekuwa nyingi.
wako na panic pia. Ukiangalia wachezaji kidogo wameanza kupanic, lakini yote 9-10 wanasema wacheze tu mechi yao.
Mm. Naam, kwa hivyo
Unajua Arsenal wamekuwa wakicheza mchezo mzuri, lakini sijui ni nini ambacho kinatokea mwisho mwisho.
na bahati pia unajua kwenye mchezo pia unaweza kuwa unacheza vizuri lakini ukose ile bahati. Naam.
Kwa hiyo PSG wanaweza kuwa na bahati washinde tena
Wanaweza kuwa na bahati na washinde waende tena hili kombe.
na hili kombe la UEFA Champions League, lakini mimi siwatakii PSG
Eh, wacha timu yenye ambayo imejipanga vizuri ichukue kombe.
ichukue kombe, lakini PSG pia wanacheza mchezo mzuri. Ukiangalia mechi ya Arsenal dhidi ya Sporting Lisbon itakuwa ni mechi ngumu ambayo itakuwa ikisakatwa kule Ureno.
Mm.
Kwa hiyo moja kwa moja mwenzangu Hamisi, Arsenal atapata ushindi ama Sporting atamrindima tena?
Mm. Sporting hii mechi na tabiri huenda ikawa sare.
Kumbuka Gyökeres anarudi nyumbani.
Gyökeres kurudi nyumbani sio shida, huenda ikaendelea bado ikawa sare.
Ikaishia sare.
Naam.
Mechi nyingine ambayo imepewa uzani siku ya leo ni Real Madrid dhidi ya Bayern Munich ambapo Real Madrid atakuwa Santiago Bernabeu.
Naam.
Ukiangalia huyu Real Madrid msimu huu pia kidogo makombe ni kama yanamtoka, na kwa sasa anaangalia sana UEFA Champions League.
Naam.
Manake ukiangalia La Liga kidogo Barcelona kwa pale juu na alama 76, na kidogo Barcelona ukiangalia mchezo wao ni kama La Liga imeenda.
Naam. Naam. Naam, ku Barcelona wamewashinda na alama 7 pale juu, kwa hivyo inakuwa mzigo.
Ni mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo Real Madrid anapatana na huyu Vincent Kompany ambaye watakuwa wakipatana ndani ya Santiago Bernabeu.
Naam.
Na pia huyu Vincent Kompany tusisahau amekuwa akifanya vizuri sana msimu huu.
Naam.
Kwa hiyo mechi hii ushindi kwa nani?
Ni mechi ngumu kwa sababu Bayern Munich ako vizuri. Real Madrid na yeye ako amebaki tu na hilo kombe moja tu peke yake.
Kumbuka nani? Kumbuka Kane amesafiri leo asubuhi
Kane atacheza.
kwa sababu lile jeraha kidogo, lakini Kane amesafiri.
Hiyo
Na wakati nilikuwa napitia taarifa nikapata Kane amesafiri, ilinibidi nimefurahia kidogo. Maana yake nataka hiyo mechi ikuwe ngumu zaidi ya vile tunatarajia.
hiyo ni kama walikuwa wanatuchezea tu akili, lakini Harry Kane sidhani kama ni ukweli alikuwa ameumia hadi hakupata ile nafasi ya kwenda ile timu ya taifa.
Walikuwa wanataka washtue wale defenders wa Madrid waone kama ni kazi itakuwa rahisi.
Naam, na watakuwa na kazi ngumu akina Rudiger kwa sababu Harry Kane, Michael Olise na Luis Diaz pale mbele.
Akisaidiwa na nani huyu
Japo Luis Diaz, nadhani Luis Diaz hata kwa sababu ako na ile kadi nyekundu. Kwa hivyo pia akiwa pale na Musiala ako pale, bado Gnabry ako pale, kwa hivyo
Musiala, na kuna hao watoto kina Karl. Yeah.
alafu pia unajua Real Madrid amekuwa amekalia Bayern Munich. Kwa hivyo hiyo mechi Real Madrid watashinda.
Real Madrid watashinda. Na predictions tu hatutakuwa na maelezo sana. PSG dhidi ya Liverpool kesho saa 4 usiku.
PSG dhidi ya Liverpool, Liverpool ni mnyonge na sidhani kama ataweza kuhimili PSG ambaye amepumzika wiki hadi ni mwezi mmoja na nusu.
Nadhani hii ni mechi ambayo PSG atapata ushindi.
PSG hiyo atashinda.
Barcelona Atletico Madrid, hii ni Wahispania wanakutana tena.
Barcelona wako na kisasi kurudisha ile, unajua walipigwa bao 4, wakakuja wakakomboa tatu wakashindwa na moja. Kwa hivyo Barcelona wako na ile kisasi ya kusema lazima turudishe. Kwa hivyo Barcelona akiwa nyumbani huenda ikawa sare ama Barcelona akashinda.
Camp Nou. Barcelona huenda akashinda na mechi za UEFA Champions League, mtazamaji wa TVC247 michezo ambazo zitakuwa zikianza leo hii saa 4 usiku. Hadi wakati mwingine, siku zote nasalia kuwa mtoto mdogo lakini sauti kubwa. Omari.
Mtoto mdogo ambaye amemea ndevu. Mimi nabaki kwa Davis Hamisi.
Mtoto ni mdogo. Bye bye.